Yes, ni afisa habari wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ally akizungumza hapa na waandishi habari juu ya mustakabali wa kikosi cha Simba kwa baadhi ya wachezaji ambao kiwango chao kimekuwa ni cha kawaida, kiwango chao kimekuwa si cha kuridhisha. Of course tunafahamu vizuri juu ya uwezo wa baadhi ya wachezaji waliosajiliwa katika dirisha kubwa la usajili akiwemo Joshua Mutale ambao wanamuita Messi. Of course mashabiki wa Simba wanamuita Messi. Na moja kati ya vitu ambavyo vinazungumzwa ni kwamba mchezaji huyo hatokuwa sehemu ya kikosi cha Simba Sports Club, hatokuwa sehemu ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba msimu ujao kutokana na kiwango dhaifu alichokionyesha, na si yeye tu, of course hapo wachezaji wengi ambao wameonyesha kiwango ambacho ni duni, na kwa namna moja ama nyingine, of course tunatambua vizuri jinsi ambavyo kikosi cha Simba kinajiandaa na michuano ya kimataifa. Inawezekana msimu huu wakatwaa ubingwa wa ligi kuu na msimu ujao watashiriki michuano ya CAF Champions League, na ikitokea Simba Sports Club inashiriki CAF Champions League next season, basi uwezekano wa Young Africans kushiriki klabu bingwa utakuwa ni mdogo. Na so far tunafahamu vizuri pia juu ya uwezo uliokuwa nao wachezaji wa Simba Sports Club ambao wanapewa nafasi ya kuitumikia Simba. Ni wachezaji wazuri wanaonyesha kiwango bora na wamekuwa wakifanya hivyo mara nyingi, na pindi ambapo wanapewa nafasi they have always been delivering the impact. So ni kitu kizuri kwa namna moja ama nyingine. Naam, hawa ni waandishi wa habari wakiwa wanahoji maswali kadhaa juu ya kile ambacho kinaendelea pia katika mitandao ya kijamii ya kwamba Engineer Hersi Said ambaye ni mwenyekiti wa ASA, kwa maana African ASA, of course African Football Association if I'm not mistaken, African Football Association, ni mwenyekiti wa shiriki ni mwenyekiti wa vilabu barani Afrika. Akili yake imetumika katika kutunga sheria.